Mtazamaji, nimefika tena katika jengo hili la Pangarithi, moja ya jengo la kale kabisa lililojengwa mnamo mwaka wa 1870 mpaka hii leo kama unavyoliona limesimama imara kabisa. Jengo hili limesimama si kwa sababu limebaki kuwa la asili toka zama, hapana. Hili jengo limekarabatiwa na watu walioliona wakasema hapana, hili jengo lisibomoke wala lisipoteze uasili wake ama historia yake. Walikarabati kama jinsi lilivyokuwa, na kweli wamelirudisha katika hali ya uhalisia ya jengo hili kutoka mwaka ule 1870 mpaka leo hii bado linaonekana kama jipya kabisa. Ni kwa sababu limekarabatiwa. Majengo mengi ya mji huu wa Pangani ya kale yanapotea, yanaporomoka na vifaa vyake vinang'olewa na watu wasioitakia mapenzi mema historia ya nchi hii. Lakini kuna jitihada kubwa zinatakiwa zifanywe na serikali kuhakikisha majengo haya yanafufuliwa upya na kukarabatiwa kama jengo hili lilivyokarabatiwa na watu binafsi tu walijitolea kuhifadhi historia ya nchi hii. Nipo katika jengo la Pangarithi na hivi sasa naenda kukumalizia historia ya jengo hili. Nini kimehifadhiwa ndani ambacho sikukuonesha kipindi kilichopita. Mimi ni Zamadamu. Ungana nami katika historia hii ya kutukuka. Mtazamaji, tayari nimefika katika jengo la Pangarithi. Ninaye mwenyeji wangu, jitambulishe.
Mimi ni Ismail Mwishashi, meneja wa Pangarithi.
Bwana Ismail, jengo lako ni la kihistoria. Hebu tusimulie tena, tuko kwenye varanda hii kubwa kabisa ya jengo hili.
Jengo hili lilijengwa mwaka 1870 na zaidi kidogo, na alijenga alikuwa anaitwa Muhammad Al-Arkia ambaye alitoka India, na baadaye vizazi vyake walirithi, na mwisho kitukuu chake, wakati hili limekuwa gofu halikaliwi, kitukuu chake ambaye bado yuko hai ndio aliliuza likanunuliwa na Uzikwasa, mradi wa Uzikwasa ambao uko hapa, na ndio ambayo ndio sasa hivi jengo hili linatumika kama kituo cha historia na utamaduni kwa ajili ya Pangani, na kwa hii hasa kwa ajili ya wananchi wa Pangani. Ukweli ni kwamba sisi hapa jengo hili halikusudiwi kuwa la kitalii. Watalii wakija tunawapokea na tunawalipisha, lakini tunaokusudia ni wananchi wa Pangani wafike hapa waone historia yao, wafahamu historia yao, kwa sababu hasa vizazi vya sasa hawajui historia na pengine hawashughuliki, lakini tunataka historia isipotee. Pangani ina sifa kubwa duniani kwamba ni mji wa kihistoria, lakini sisi wenyewe tu Wapangani wenyewe hatuijui. Na hata hapa tulipo katika ukumbi huu tunakusudia, sasa hivi unaona ukumbi uko mtupu, lakini tunakusudia itakapo tuna shughuli tunafanya sasa hivi, tunajaribu kukusanya mila za vizazi mbalimbali au vikundi mbalimbali vya jamii za Pangani ambavyo mila hizo zikipatikana, tushazipata, tumeshaanza kuzipata na tunazitayarisha. Tutakuwa na chombo kitakuwa hapa, mtu anayekuja kutembelea jengo hili atakuwa anaweza kusikiliza, anasikia mila ya labda ya Wabondei inasema nini, au utamaduni au Wazigua wakoje, vile vile mila zao wanafanya nini na wengineo. Kwa hiyo itakuwa hapa.
Oh, vizuri.
Tutakuwa tunaweza. Ndio pako baadhi sasa hivi, lakini patakuwa na shughuli kama hizo. Watu ambao wametusaidia mpaka tukaweza kukarabati, kwanza kulinunua na kulikarabati, ni balozi wa Marekani kutoka Dar es Salaam, ndiye aliyetusaidia kifedha na tukaweza kununua jengo hili, Uzikwasa akanunua jengo hili na kufanyia ukarabati unaoona mpaka likaweza kuwa katika hali kama hii.
Na huwa anafika balozi huyo kutembelea labda Pangani hivi?
Kuna wakati alikuja mwakilishi wake, hata siku ya ufunguzi vile vile alikuja. Nadhani yule bwana amefika karibu mara tatu hapa. Yeah.
Vizuri sana. Sasa hivi kuna chumba ambacho kimehifadhi masalia Ya vitu mbalimbali ambavyo vimeokotwa katika jengo hili wakati mkilifanyia ukarabati. Pengine tuingie ndani ukatusimulie masalio hayo.
Karibu.
Mtazamaji wangu wa kipindi cha Zamadamu, nipo ndani ya jengo la Pangarithi na hapa nimekuleta katika kitengo cha mambo ya kale. Kama unavyoona kuna mifupa hapa, mifupa mingi kabisa. Kuna vyombo vya kauri vilivyokuwa vinatumika, vipisi vipisi vya vyombo vya udongo vingi kabisa hapa. Kuna vyungu, kuna chupa pale, vyote vimeokotwa ndani ya jengo hili la Pangarithi. Wakati likarabatiwa, basi waliweza kuchimbua, wakafanya uchimbuzi wa kutafiti nini kiko chini ya ardhi. Walifanya utafiti wa kisayansi kidogo kuona nini, lakini wamevikota hivi vitu ni vya kihistoria. Meneja wa Pangarithi yuko hapa na atatusimulia tukianzia na mifupa ile. Ile mifupa tunayoiona imepangwa kuanzia 1, 2, 3, 4. Hebu tuelezee historia yake, mifupa ni nini?
Kama nilivyosema, nyumba hii ilijengwa na Mohamed Alakhia. Huyu hapa tunaonekana kuna karatasi nne hizi, ni vizazi vinne, kuanzia yeye mwenyewe Mohamed, mtoto wake Abdalla, mjukuu Abdul, kitukuu Rehema. Sasa vitu vyote hivi kuna mistari hapa. Kwa mfano mifupa hii na vyote hivi mpaka hapa ni vitu ambavyo vilichimbuliwa na kutokana na vipimo vilivyotumika ndio vya zamani zaidi kuliko vingine vyote hivi, na mwenyewe ni huyu. Mifupa hii ni ya vyakula alivyokula, nyama na samaki aliyokula au waliokula, maana hakuwa peke yake, alikuwa na mke na watoto wake. Sasa ni mifupa katika shimo lile moja lililochimba, maana ukichimba hata mahali pengine pia utakuta tena vitu vingine. Kwa hiyo katika shimo lile ndio mifupa iliyokutwa, inaonyesha alikula nini. Alikula samaki aina ya papa, alikula na nyama ya ng'ombe, alikula na labda na kuku na kadhalika. Na huu ni mfuniko wa chungu kilichokuwa kina vyungu vinatumika wakati huo. Huu ni mfuniko, ni sehemu ya mfuniko wake, tuseme gai iliyobaki, na hivi ni vigai vya vyombo vya kauri walivyokuwa wanatumia. Hii na hiki ni sehemu ya kietezo iliyobaki iliweza kupatikana kule.
Chetezo hiyo.
Hapa ni yule mwanawe Abdalla alikula nini. Hapa tunaona vile vile kuna mifupa ya samaki aina ya papa na mifupa ya nyama nyingine labda ng'ombe na kadhalika, na vigae vya vyungu na kadhalika vilivyotumika wakati huo, na vigae vya sahani walizokuwa wametumia hapa. Na kwanza huyu kwa kuwa ukilinganisha hapa nyama mifupa ya nyama au ya samaki hapa iko zaidi, inaonekana kama huyu bwana pengine alikuwa na uwezo mkubwa katika wakati wake, huyu Abdalla huyu.
Yupi? Huyu alikuwa anakula samaki sana.
Unaona samaki na nyama nyingi zaidi kuliko kwingine. Kwa hiyo ukilinganisha hivyo, lakini hii haina hakika kwa sababu ni shimo moja, pengine tungechimba na jingine labda wengine nao tumekuta zaidi, lakini kwa ile moja tumeona hivyo.
Okay.
Hapa huyu ni yule Abdul sasa. Abduli naye ndio nyama alizokula hizi na familia yake walikula nyama hizo, mifupa yao ndio hii na samaki wao hivyo na vigae kama hivi vilikuwa vimetumika wakati huo. Na huyu kulikuwa na, nilionyesha kule kwenye kipindi kilichopita picha za vyombo au vifaa vya saa za mkononi niliona kwenye picha. Na vile vile kuna wakati katika vilivyochimbuliwa kwenye shimo hilo kulikuwa na jiko moja la stove, tutaliona hili limewekwa, halikuwekwa hapa, tutaliona liko huko kwenye ngazi. Huyu ni Rehema ambaye ndio kitukuu cha yule Muhammad kule, yuko hai, yuko Tanga mjini.
Bado yuko hai.
Na hivi ndio vitu vilivyofukuliwa katika shimo lile. Hiki ni kinaitwa kikaango cha udongo, mara nyingi kina mama wanapikia mchuzi. Na hii ni chupa za zamani, unaona? Manake siku hizi chupa hizi hazipo zenye matobo.
Ilikuwa chupa ya waini, chupa ya nini?
Sijui ilikuwa ni chupa ya nini, lakini sidhani kama ni wine kwa sababu hawakuwa wakitumia vitu kama hivyo.
Lakini ni chupa ya vitu kingine tu, lakini aina hii ya chupa ambayo siku hizi hakuna. Na hii ilikuwa ni kata ya kuchotea maji, ilikuwa na mpini wake hapa.
Na vitu hivi kunaona funguo pia.
Na funguo hii ni ya mlango wa mbele kule.
Mliokota humu ndani. Na hivi vyombo vyake anavyotumia huyu dada ambaye mpaka hivi sasa. Ni mtu mzima sana au ni?
Ni mtu mzima.
Anaweza kuwa na miaka mingapi?
Tukiangalia hapa inaonekana hapa alikaa hapa kwanza alikuwa ameishi mwaka 70 mpaka mwaka 90. Hii haitusaidii sana kutuambia, lakini anaweza kuwa kwenye labda umri labda miaka 60 hivi pengine sasa hivi labda hivi.
Atakuwa. Na utafiti wa kisayansi, hivi vitu vimefanyiwa utafiti wa kisayansi labda na watu wa akiolojia.
Ndio.
Kutoka wapi?
University of Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alikuja hapa Dr. Mjema. Dr. Mjema. Yeah.
Ndio alifanya utafiti hapa na vikafanyiwa carbon 14 dating kutambua mwaka na nini.
Ndio.
Haya mtazamaji, huu ni utafiti wa akiolojia ambao ulifanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Unaona zama hizi zinaelezea. Mtazamaji, hapa historia inasema kwamba mtawala wa kwanza vyakula alivyokula vilivyofanyiwa utafiti wa kisayansi kama inavyoonekana, mifupa hii ilifanyiwa carbon 14 dating. Ni taaluma ya kisayansi kuonesha tarehe za mtu aliyeishi hapa, vikiwemo mifupa ya papa, nyama za ng'ombe, alikula vitu vingi, samaki pamoja na kuku. Historia ya mtu huyu aliyejenga jengo hili alikuwa ni Muhindi aliyejulikana kwa jina la Mzee Muhammad Al-Rikia. Chimbuko lake anasema kwamba aliishi kwenye nyumba hii miaka 1870. Asili yake ni Gujarat, India. Mfanyabiashara, alibadilisha shanga na za kioo kupata pembe za ndovu. Nje ya nyumba hii watawala wa Pangani walikuwa wa Omani. Baada ya Waomani wakaja Wajerumani. Maisha yalikuwa mazuri ndani ya nyumba hii. Samaki hasa papa, nyama ya ng'ombe na mbuzi vilipendelewa sana kwenye nyumba hii. Angalia mezani mifupa hii hapa, alikula vinono kabisa. Anasema pia tabia yake ilikuwa ni mtu mkarimu kwa wageni mbalimbali. Bila shaka wageni walikaribishwa na vyombo vya bei ghali. Angalia mezani, alikuwa na mtoto aitwaye Abdullah. Hivi ndio vyombo vilikaribishwa watu vilivyookotwa ndani, na wageni walikuwa wanapakuliwa hapa mapochopocho, unono mtamu kutoka kwenye mwambao wa bahari kutumia vyombo hivi. Na kulikuwa na chitizo cha kujifukizia, vyote vilijulikana, na kulikuwa na mfuniko wa kale kabisa wa chungu. Hiki ni kizazi kilichopita. Kizazi kingine tunaambiwa kwamba kilichofanyiwa utafiti wa carbon 14 dating ni mifupa hii hapa, nao ilikuwa ni mingi kuliko tunaambiwa. Huyu mtu naye alikuwa na pesa nyingi, anajulikana ni Abdallah Muhammad na mkewe Bi Rehema Tiban toka Zanzibar. Aliishi katika nyumba hii mwaka 1900 hadi 1940. Aliendeleza shughuli za baba yake za biashara. Alitoa nyumba hii upande wa mashariki kuwa msikiti kwa jamii ya Waismailia. Nje ya nyumba hii watawala wa Pangani walikuwa Wajerumani. Ni kipindi hiki Wajerumani walianzisha mkonge huko Kikokwe. Maisha yalikuwa mazuri ndani ya nyumba hii. Samaki hasa papa, nyama ya ng'ombe na mbuzi zilitengenezwa kuwa kitoweo. Jamani, tabia yake, alijishughulisha sana na jamii iliyomzunguka. Alivumilia changamoto nyingi kama vile kuvunjiwa nyumba upande wa magharibi, kupisha ujenzi wa barabara. Alikuwa mtoto anaitwa Abduli. Haya ndio maelezo mtazamaji, kama inavyoonekana yameeleza hapa katika kuelezea historia ya jengo hili la kale kabisa. Na hivi ndio vyombo vilivyotumika katika zama zake, zikiwemo vyombo vya kauri hapa, naona vyupa hapa, kuna chupa hapa, vinywaji vitamtamu viliweza kumiminwa. Ndio kikaja pia kizazi kingine mtazamaji, ambacho ni hiki hapa, nacho kilikuwa na mifupa inafanana fanana hii mifupa ya samaki, papa, nyama ya ng'ombe na vile vile mbuzi na kuku waliweza kuliwa hapa vizuri kabisa. Wanasema huyu ni Abdullah na mkewe Bi Mwanahamisi Hassan. Aliishi katika nyumba hii miaka 1940 hadi mwaka 1960.
Nje ya nyumba hii watawala wa Pangani walikuwa ni Waingereza. Tayari utawala zilikuwa zimebadilika hapo vita kuu ya dunia na ya kwanza na ya pili. Ukumbuke mtazamaji, samaki hasa papa na nyama ya ng'ombe na mbuzi ziliendelea kupamba meza ya Mzee Abdul kama ilivyokuwa babu yake. Historia inapendeza kabisa. Anasema alipendelea kuketi katika sehemu iliyo juu ya chumba cha mbele akitengeneza saa. Alifunga ndoa na Bi Mwanahamisi Hassan mwaka 1942. Walimzaa Rehema mwaka 1946. Mzee Abduli alifariki mwaka 1970. Historia inapendeza mtazamaji, zama zimepita kabisa, na sisi tutapita. Tunaosia historia hii tutakuwa baadaye tunahadisiwa na watu vizazi vijavyo. Hivi ndio vyombo alivyovitumia huyo mzee. Na historia hii nyingine anayokusimulia ndio ya mwisho kwa nyumba hii ya kizazi hiki cha Mzee Abdul. Historia inasema mtazamaji hapa ni kwamba aliishi Bi Rehema Abdul aliishi nyumba hii mwaka 1970 hadi mwaka 1990. Alijishughulisha na biashara ya mbata. Nje ya nyumba hii watawala wa Pangani walikuwa ni Watanzania wenyewe. Kumbuka mwaka 1961 uhuru wa Tanganyika tayari tulikuwa tayari tumeshopata. Hali ya uchumi ndani ya nyumba hii ilikuwa si nzuri sana. Mambo yalibadilika tena katika jengo hili ama katika kasri hili. Unasema ulaji wa kitajiri uliotawala kipindi cha mababu zake ulianza kutoweka. Nyumba hii iliachwa gofu toka mwaka 1990 na ilikuwa katika hali mbaya sana na kuelekea kuporomoka, pengine kutoweka kabisa. Kuanzia mwaka 1900 na mwaka wa 2011, jukumu la uhifadhi wa nyumba hii ili kutunza historia yake na ya mji wa Pangani ilichukuliwa na UZIKWASA, kitengo cha uhifadhi wa Malikale. Hakika nimekusimulia walau kwa muhtasari historia ya jengo hili adhimu kabisa na mpaka hivi sasa lilipo. Na hivi sasa nakupeleka kwenye gorofa mtazamaji ya juu kule nikakuoneshe nini kuna kinachoonekana katika Pangarifi.
Picha ya barabara ambayo wakati huo ilikuwa inaitwa Kaffeestrasse. Wajerumani walikuwa wanaita Kaffeestrasse wakati huo. Hii ni moja ya barabara za mjini hapa wakati huo. Kwa hiyo
Mwaka gani hapa?
hapa mwaka 1906 wanasema mpaka 1914. Kwa ilikuwa ni kabla ya vita wakati huo.
Ndio jinsi kulivyokuwa mwaka 1906 na 1906. Okay. Kuna majengo.
Na hapa ni ofisi ya kampuni ya Jerumani Afrika Mashariki DOAG mwaka 1906 mpaka 18 vile vile. Jengo hili sasa hivi halipo, limeshabomolewa. Ilikuwa sema ilikuwa mbele ya mto mashariki bustani ya Boma. Kwa hiyo
Oh, ni mbele ya mto hapo. Sawa, karibu na forodha, jengo la forodha.
na hii ni barabara nyingine tena, Broad Street au Main Street ya nje ya Ujerumani, ndio njia kuu ya leo. Sasa hivi hii barabara hii sasa hivi ina lami sasa hivi.
Ndio iko pembeni mwa wapi hii?
Hiyo barabara ya lami ambayo ukitoka feri unakwenda nayo hivi mpaka
Ndio ya feri hapo.
sasa
Sawa.
hili ni hapa hapana maelezo, lakini ni katika picha ile ya chini ni kama hii ambayo ilikuwa ni nyumba ya yule Lemke, yule Nasor Lemke ambaye alikuwa mtawala hapa.
Haya mtazamaji, umepata historia fupi, na mimi nikusisitizie tu kidogo hapa nikusomee moja ya miji ya kale ilivyokuwa zamani. Anasema barabara hii ilikuwa ikijulikana kwa jina la Keferstrasse, kwa jina gumu la Kijerumani enzi za Wajerumani, na baadaye kama ukawa mtaa Wa Kongowea iko katikati ya njia kuu ya Mtoni, jengo la Abdisalam katika eneo hili la Pangani, mtaa zamani kabisa, mwaka 1906 ndio ulivyokuwa unaonekana Pangani ya kale ikionekana vizuri kabisa. Kuna majengo mengine, jengo hili halipo kabisa katika ramani ya Pangani kwa sababu lilishabomoka na kutoweka, hasara kubwa kwa kizazi cha leo. Inasema ofisi ya kampuni ya Kijerumani ya Afrika Mashariki DOAG mwaka 1906 hadi 14. Jengo hili kubwa kabisa ambalo sasa limebomolewa lilikuwa mbele ya mto wa Pangani mashariki mwa bustani ya Boma. Jamani, zamani kabisa Boma, hili jengo tena halipo, lilishabomolewa na limewekwa tu picha yake katika makumbusho hii ama katika jumba hili la Pangani, Pangarithi, katika kusimulia historia ya Pangani. Picha ziko nyingi hapa. Hii ni picha inasema Broad Street au Main Street. Enzi za Ujerumani ndio njia kuu ya leo ya majengo katika barabara hii iliyobadilishwa kiasi ambacho imekuwa vigumu kufahamu umbali picha hii ilipochukuliwa. Matao mazuri ya Kiomani na minara ya majengo lililokuwa kulia havipo tena. Mwaka picha hii ilipigwa mwaka 1906 na mpiga picha huyu nafikiri alikuwa anaandika Bande Sacha zamani kidogo, inaelezea historia. Mtazamaji, kipindi chetu kinaelekea ukingoni, lakini naendelea kukusimulia tu historia fupi ya mji huu wa Pangani, ambapo mji huu wala tunakusimulia ujue umetoka wapi. Toka karne ya kwanza, kipindi cha Nabii Isa ama Yesu Kristo, mji huu tayari ulikuwa umechipuka na wageni ulianza kuwasili kwa manawari zao kuja kutembelea na kufanya biashara na wenyeji wa hapa. Mtazamaji, huyu ni Ismail Mwishashi, mtangazaji mkongwe kabisa wa zamani wa Tanganyika Broadcasting Corporation mwaka 1962 mara tu baada ya uhuru wa Tanganyika. Yeye alikuwa anatangaza na bado yuko hai na bado anaendeleza kazi yake sasa katika mambo ya urithi wa kitamaduni hapa Pangarithi. Na pengine tunapomaliza kipindi cha Pangarithi, baada ya kutoa mustasari wa kuwa na wewe ulikuwa mtangazaji kama mimi, nini hasa mikakati mlio nayo katika kuendeleza Pangarithi?
Kwanza Pangarithi nia yetu ni kuwahudumia wananchi wa Pangani. Watu wengi wanafikiri tunafanya hivi kwa ajili ya watalii. Watalii wakija waje na tunawatoza, lakini nia yetu ni wananchi wa Pangani wajue historia yao, wajue mila zao, waweze kuwa wamoja. Na ndio maana hata kwenye kulipisha kiingilio watu wa Pangani hatuwalipishi, hawalipi hata senti moja, unaingia bure tu. Na sasa hivi tulichonacho hapo katika mabango haya na picha hizi ni historia, lakini tunaendelea ili tupate vile vile utamaduni wa jamii mbalimbali za Pangani, nazo vile vile tuwe utamaduni nao vile vile tuwe nao hapa. Na wakati tunafanya ukarabati hapa kulikuwa na mafunzo vile vile yanatolewa kwa wale mafundi ili waweze na wao kufanya au kujenga kwa kutumia vifaa vya zamani, kutumia udongo na chokaa na mawe badala ya kutumia simenti na matofali, ili elimu ile ibaki. Wale ambao wana majengo ya zamani na wanataka kuyakarabati, basi waweze kutumia watu kama wale, mafundi kama wale, wawe wanapatikana hapa karibu. Na kingine labda ni ushauri tu au ombi kwa mamlaka mbalimbali, hasa serikali na wengineo wanahusika, kwanza kujaribu kuambia au kuwasaidia wenye majengo ya zamani wayahifadhi. Lakini vile vile kuna jambo la sikitisha ni kwamba katika vitu vya zamani vya hapa Bushiri ni mtu maarufu sana, lakini kaburi lake mpaka leo halina alama. Tunasema kuna mahali panasadiki kwamba alizikwa hapa na alinyongwa hapa, lakini hakuna alama ya kumbukumbu. Kama wakubwa wanahusika, mamlaka zinahusika zikiweza, basi itakuwa vizuri kuweka alama angalau hata mnara mdogo au nini.
Mtazamaji wa kipindi cha Zamadamu, natumaini ya kwamba nimeweza kukuelimisha kuhusiana na urithi wa Pangani, ambapo sasa hivi magofu mengi yanapotea na kupoteza uhalisia wake kutokana na kwamba hayajatunzwa, hajapewa kipaumbele cha kutunzwa vizuri. Lakini Pangarithi wameweza kujitahidi wakishirikiana na UVIKWASA katika kuirudishia uhai majengo haya kale kabisa. Ninaamini kwamba umeweza kunufaika na kipindi cha leo cha historia ya Pangani. Mungu akipenda tena nitarudi Pangani kuja kukusimulia mambo mengine ambayo nimebakiza kukuelezea. Pangani ni kubwa sana na ina vitu vingi sana vya kuelezea, sikuweza kuvimaliza. Nitarudi tena Pangani kuja kukusimulia historia adhimu ya nchi yetu ya Tanzania na hususa wilaya ya Pangani. Na nakuaga nikisema kwa heri na tuonana tena mwaka ujao, mwaka mwingine tukijaliwa na Mwenyezi Mungu. Asante na kwaherini.